Kumtoa mtu kijijini kumleta mjini ni kitu rahisi, lakini kutoa kijiji kwenye kichwa chake, hiyo ndio shughuli. Yaani utoe kabisa kijiji kwenye kichwa cha mwanakijiji aliyeko mjini. Ndio maana unakuta jiji la Nairobi mnapambana na uchafu. Kwa sababu Nairobi majengo mmejenga sana, vitu vingi ya maendeleo sana. Shida yenu tu uchafu tu. Yaani matakataka mengi mno. Lakini unajua kwa nini yamekuwa mengi? Najua hata mkichukia toka hapo nje afu kaone. Unajua kwa nini? Kwa nini uchafu unakuwa mwingi mwingi? Mnapokea wanakijiji kila siku. Wanatoka vijijini wanakuja mjini. Kwa wakifika mjini wanakuja na vijiji vyao. Kule kijijini sisi takataka sio issue. Unamenya viazi, unatupa. Unamenya ndizi, unatupa. Yaani hizi ni mbolea. Unatupa. Kwa anafika mjini Nairobi na penye anakula ndizi anatupa. Anakula miwa anatupa. Si nini anatupa. Yaani kila kitu anatupa. Unakuta mtu dustbin liko pale. Lakini mwana kijiji hayaelewi kwamba yale mapipa ya kusanyia takataka. Yeye anafikiri kuna mtu alisahau pipa lake la kuchotea maji, kuna mtu alifanya nini. Ndio maana wanakijiji wakati mwingine wanabeba yale mapipa. Nasema yani mimi nasumbuka na pipa kule kijijini, kumbe kuna yako hapa. Ndio maana ukuta mapipa mengi yametobolewa tobolewa, wanakijiji walikuwa wanabeba. Wangapi tumezaliwa vijijini? Muulize huyu aliyonyosha mkono, kijiji ulikiacha kule au umekuja nacho hapa? Ndio kinatusumbua hapa. Ulikiacha kijiji kule au tunateseka nacho? Shida. Ndio maana Pastor Tumaini unakuta yani mtu yupo kati kati Nairobi. Kwa sababu wana kijiji ni watu wanaookoa muda. Kijijini kule sambusa, mandazi, vitu gani vinauzwa kwenye maboksi barabarani. Kwa unanunua, unafunga, unawahi shamba, unaokoa muda. Unanunua, unakula njiani huko unaenda, unanunua miwa, unakula njiani unaenda. Sasa unashangaa mtu yupo kati kati Nairobi. Kanunua mandazi yake, kapakatia, kamebeba. Anakatua kutu. Za leo. Unajiuliza huyu mwanakijiji katokea wapi? Yaani katikati ya mji anakula mandazi barabarani. Amepanda kwa matatu anakula mua. Sugar cane. Unamuuliza we, namna gani? Anasema kila mtu kwa raha zake. Amenunua ndizi, yani katikati ya barabara anaenda, anavua ganda, ka ka, anatupa takataka ka. Kosa sio la kwake.